Nimetumia jukwaa lako kuchomekea hili suala la watoto kulazimishwa muda wa ziada wa masomo. Sisi tumesoma na tumefaulu vizuri ndani ya muda huo huo. Leo mtoto wa darasa la pili anasoma tuition mpaka saa 2 usiku. Sio sawa jamani. Tunawapa watoto changamoto na ndio maana watoto wanapata depression. Kwa hiyo marufuku kwa watoto wa shule za serikali, angalau hizo za serikali ziko chini yangu, na Waziri Ndalichako ameniambia atalisisitiza la angalau kwa shule zangu za sekondari na msingi za serikali kuhakikisha watoto wetu wanakwenda likizo. Lakini mimi na Waziri Ndalichako tutatoa mwongozo kuhusu mafunzo ya ziada tuition. Niko na kamishna wa elimu hapa. Mafunzo ya ziada mnaweza mkafanya saa 1 masaa 2, lakini jamani sio mpaka saa 2 usiku, kuanzia saa 9, 10, 11, 12, 1, 2. Watoto wanaamka saa 9 alfajiri. Hapana. Lakini pia nitoe rai kwa wazazi na walezi wenzangu, tusitake ufaulu ambao unawahenyesha na kuwaumiza watoto wetu badala ya kuwajenga na kuwaandaa kwa ajili ya kuelewa na sio kufaulu tu masomo. Kwa hiyo niombe sana wazazi, sio ni sifa, shule nzuri sana, saa 9 watoto wanaamshwa, hadi mzazi unakuta naye anajisifu. Kwa hili la shule binafsi, Profesa Ndalichako atalitolea maelezo. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali nirudie tena kutumia fursa hii kuwataka wahitimu wote wa ADEM katika mahafali haya kuitumia vizuri elimu mliyoipata. Tunaamini mtatusogeza, tunaamini mtatusaidia kuboresha mfumo wetu wa elimu pamoja na uendeshaji wa. Jambo jingine ambalo nataka kuwaahidi, wengine mnalazimika kufanya tuition kwa sababu shule yako isipofanya vizuri unashushwa ukuu wa shule au unashushwa cheo. Hili nalipiga marufuku, kwa sababu kabla hujamshusha cheo mwalimu mkuu au mrati au afisa elimu kata, afisa elimu wilaya, mkurugenzi, jiridhishe kwa nini shule haijafanya vizuri badala ya kumadhibu afisa au mwalimu. Kwa hili pia nalipiga marufuku kwa sababu ndiyo chanzo cha kuchochea wizi wa mitihani, udanganyifu wa mitihani. Kwa sababu sasa unautaka ukuu wa shule, si ndio? Unautaka uafisa elimu kata, si ndio? Sasa ukiambiwa shule yako imefanya vibaya unashushwa cheo, si inabidi ufanye mbinu zozote ikiwemo za nini? Za kamati ya ufundi. Kwa hiyo hili napiga marufuku kuwashusha vyeo walimu wa maafisa elimu kata kwa kisingizio kwamba shule zao hazijafanya vizuri katika mitihani. Hapana. Tufanye uchambuzi wa kina, tuelewe ni kwa nini shule hazijafanya vizuri. Lazima tuwape moyo. Wewe mkurugenzi, kabla hujamwadhibu huyu mwalimu au afisa elimu, alikuwezesha mahitaji yako yote shule yako ifanye vizuri? Wangapi mnapeleka mapropozo yenu, mmefundishwa hapa mipango ya maendeleo ya shule, lakini haitekelezwi, hampangiwi mafungu. Kwa hiyo hili suala pia nimeona nilisisitize. Wa elimu DEMA, stashahada ya ukaguzi wa shule na astashahada ya uongozi, usimamizi na utawala katika elimu kwa mwaka huu wa 2021. Asanteni sana kwa heshima hii kubwa. Nitarudi tena tuzungumze mambo mengi siku nyingine, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Makofi kwa.